Harakati za Bongo.
Na baadhi ya wachezaji wengine ya wakongwe, lakini kuna wachezaji wengine hawakuwepo kwenye mechi ambazo ya juzi ile ya Taifa Stars pamoja na Uganda, lakini walishiriki zile zingine. Hii ni mambo ya logistics tu ya utaratibu wa wizara pamoja na TFF, wala sio jambo, kwa sababu wengine kwa mfano kama Shomari nafikiri alikuwa na ameumia. Kama Shomari alikuwa yuko kwenye maumivu yake, anauguza, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kumpanga kwenye, na uwezo kusema kwamba umemweka pale kusubiri kwa ajili ya substitute wakati unajua kabisa mtu mwenyewe anatakiwa kuwa kwenye matibabu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hathaminiki, wote wanathaminika, na mimi na matumaini ya kwamba hata kama ni jambo jingine basi itafanywa kazi. Wazo hili la eneo la kuonyeshwa mpira hata sisi tumekuwa nalo baada ya kuona, na sio tu hivyo, hata Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ameshaelekeza kwamba kama kuna changamoto hiyo basi ni mara 10 ule uwanja wa Uhuru ukatumika na ikawepo kiingilio tofauti, kwamba ukiingia Uhuru unaona kwenye skrini kwa gharama hii hata shilingi 500, lakini kwa wale wengine wanataka kuingia uwanja mkubwa wanaweza kuingia kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ile tofauti mtu anachagua yeye mwenyewe kwamba labda tiketi 10,000 mimi siwezi, naweza kuingia ya shilingi 5,000. Alafu tunaacha mambo ya kubanana, kwa sababu mpira, morali wa mpira ni kuwa uwanjani pia, kwa sababu ukikaa nyumbani ukaangalia mpira ni rahisi kuvunja hata vikombe. Kwa na uhakika hili jambo linafanywa kazi, na sisi kwa kweli kwa kamati yetu sio kubwa sana jamani, sisi ni wadogo tu. Kwa hiyo nafurahi mnapokuwa na mtazamo mkubwa kwetu, lakini yako mambo ambayo TFF wanajipanga nayo, yako mambo ambayo wizara wanajipanga nayo.
Harakati za Bongo.